Mambo vipi? Ni Jumanne, Agosti mosi mwaka 2023. Beki kisiki wa Uholanzi Virgil van Dijk amekabidhiwa unahodha kuiongoza Liverpool baada ya kuondoka kwa Jordan Henderson. Van Dijk alijiunga na The Reds mwezi Januari mnamo mwaka 2018 kutoka Southampton ambapo alisajiliwa kwa pauni milioni 75. Kufikia sasa ameichezea Liverpool katika mechi 222 na amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi. Van Dijk atasaidiwa na Trent Alexander-Arnold ambaye atakuwa naibu wake. Kumbuka Liverpool imempoteza Jordan Henderson ambaye amejiunga na klabu ya Al Ettifaq nchini Saudia iliyo chini ya nahodha wa zamani wa Liverpool ambaye ni Steven Gerrard. Vilevile Fabinho, kiungo wa Brazil, ametambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya Al Ittihad. Amesajiliwa kwa pauni milioni 40 kutoka Liverpool. Alijiunga na The Reds mnamo mwaka 2018 kutoka AS Monaco ya Ufaransa kwa pauni milioni 39 na ameichezea zaidi ya mechi 200 akicheka na wavu mara 11. Ili kuziba pengo lililoachwa na viungo hao wawili ambao wameondoka hivi sasa, Jurgen Klopp angali anamwinda kiungo wa Ubelgiji umri wa miaka 19 Romeo Lavia kutoka Southampton. Hivi sasa wako tayari Liverpool kutuma ombi ambalo wanaimani litakubaliwa la pauni milioni 50. Ndizo hela ambazo Saints walikuwa wanataka ili kumruhusu Romeo Lavia kuondoka timu hiyo. Vilevile Liverpool inakaribia kukamilisha usajili wa kinda wa Uingereza ambaye ni Trey Nyoni, anachezea timu ya taifa ya Uingereza chipukizi, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuichezea timu ya taifa ya Zimbabwe, manake ndo chimbuko la wazazi wake. Trey Nyoni ana umri wa miaka 16 na alikuwa anaichezea klabu ya Leicester City tangu akiwa na umri wa miaka 6 na hivi sasa ameiaga timu hiyo akiwa tayari kutua Anfield. Wawakilishi wa Bavarians Christian Dreesen na Marco Neppe wako Uingereza hivi sasa katika jiji la London kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa Spurs ambaye ni Daniel Levy, wakijaribu kuishawishi timu hiyo kuwaruhusu kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane. Bayern hivi sasa wako tayari kuivunja rekodi yao ya usajili, rekodi ambayo iliwekwa mnamo mwaka 2019 walipomsajili Lucas Hernandez, mchezaji wa Ufaransa kutoka Atletico Madrid kwa euro milioni 80. Ili kuziba pengo litakaloachwa na mshambuliaji huyo Harry Kane, Spurs inapanga kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Wales Brennan Johnson aliye na umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Nottingham Forest nchini Uingereza. Forest wameshikilia kwamba wanataka zaidi ya pauni milioni 50 ili kumruhusu aondoke. Spurs vilevile imemuulizia kiungo wa Ivory Coast Franck Kessie ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Barcelona. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 26 hivi sasa hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Xavi Hernandez. Timu hiyo aidha inapanga kufanya rasmi usajili wa mlinzi wa Ufaransa Clement Lenglet kutoka Barcelona. Lenglet aliichezea Spurs kwa mkopo msimu uliopita na alikuwa mchezaji muhimu katika safu ya ulinzi. Inaaminika kwamba hii leo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund anasafiri hadi Uingereza na kufululiza mpaka katika uwanja wa Carrington ili kufanya vipimo na kutambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa Manchester United. Mlinzi wa Ufaransa Axel Disasi ameshawasili London hivi sasa kukamilisha uhamisho wake kutoka AS Monaco kujiunga na klabu ya Chelsea. The Blues wako tayari kumwachilia mlinzi wa Uingereza umri wa miaka 24 Trevor Chalobah endapo atapokea euro milioni 45. Lakini Levi Colwill amekubali kuongeza mkataba darajani na atasalia hadi mwaka 2029. Vilevile Chelsea imetuma rasmi ombi kwa Brighton and Hove Albion wakitaka kumsajili kipa wa Uhispania Robert Sanchez, lakini Brighton hawajatoa jawabu hadi sasa. Chelsea pamoja na Barcelona wanaangalia kama kuna uwezekano wa kuruhusiwa kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe kutoka Paris Saint-Germain. Wametuma maombi ya hela pamoja na kubadilishana kwa wachezaji. Kumbuka hivi sasa kwa Mbappe hakuna nafasi tena ya kuongeza mkataba PSG na wako tayari kumuuza. Inaaminika kwamba alifanya makubaliano na klabu ya Real Madrid nchini Hispania kujiunga nao mkataba wake utakapokamilika mwaka 2024 bila ada yoyote. Vigogo wa Italia Juventus wanaangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kubadilishana wachezaji. Mshambuliaji wa Serbia Dusan Vlahovic ajiunge na Chelsea nao wapate nafasi ya kumsajili Romelu Lukaku kutoka The Blues. Paris Saint-Germain imekataa ombi la euro milioni 30 kutoka Al Hilal nchini Saudia wakiwa wana nia ya kumsajili kiungo wa Italia Marco Verratti. Baada ya kumkosa Kylian Mbappe, klabu ya Al Hilal imetuma ombi la euro milioni 140, zaidi ya pauni milioni 120, kwa klabu ya Napoli nchini Italia wakitaka kumsajili mshambuliaji matata wa Super Eagles Victor Osimhen.
Osimhen alikuwa mfungaji bora katika Serie A msimu uliopita baada ya kucheka na wavu mara 26 akiponyoka na kombe la Capocannoniere. West Ham United wanakaribia kukata tamaa katika usajili wa kiungo wa Uingereza James Ward-Prowse kutoka Southampton baada ya Saints kukataa ombi la West Ham la zaidi ya pauni milioni 40. Wananyundo West Ham United wamekataa ombi la euro milioni 20 na nyongeza kutoka Inter wakipanga kumsajili mshambuliaji wa Italia Gianluca Scamacca. Aidha, Inter wamejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kutaka kumsajili mshambuliaji wa Marekani Folarin Balogun kutoka Arsenal, wakisema kwamba hela wanazodai Arsenal ni nyingi mno. Wanabunduki wako tayari kuwaachilia viungo wawili ili kujiunga na timu za EPL kwa mkopo kuwachezea msimu ujao. Wa kwanza ni kiungo wa Ubelgiji Albert Sambi Lokonga mwenye umri wa miaka 23 ambaye huenda akajiunga na Burnley chini ya ukufunzi wa Vincent Kompany msimu ujao. Wa pili ni mlinzi wa Marekani Aston Trusty ambaye aliichezea Birmingham kwa mkopo msimu uliopita. Klabu ya Sheffield United ambayo pia imepandishwa daraja msimu huu inataka kumsajili kwa mkopo. Mwisho kabisa, Everton inammezea mate mshambuliaji wa Scotland anayechezea klabu ya Southampton Che Adams. Adams anawindwa na Wolverhampton Wanderers na pia klabu ya Bournemouth. Mwisho wa fununu hii leo.